Kwa sababu wewe ushafremiwa kuwa msomi mpaka uvae suti. Angalia vile mumebadilishwa akili, mkaambiwa kuna profesa mkubwa amekuja ulimwenguni, na nyinyi hamumjui. Mwanza kusikia, mwasikia tu kuna profesa amekuja holi, pengine watu 2000 3000 mumeingia, munamsubiri aje. Mara ameingia, amevaa kikoi na shati, amebeba na bakora, amevaa na viatu vya makubavi, sijui lugha hizi zinafahamika hapa za Kiswahili, na kofia yake. Watoto wote mtatizimana, mtatizamana, kasoma kweli huyo? Wao mbona wanatuletea chali huku? Mambo gani haya? Kwa sababu wewe ushafremiwa kuwa msomi mpaka uvae suti. Kwa hivyo waweza kuletewa mzuka, hajui mbele wala nyuma, kwa sababu amevaa suti na three piece na ameweka na kala na buti, na ukakaa uka take note. Wanicheka vijana, na hii ndio wanaokusudia taghyirun namadhiji sulukia, mpaka munavyotathmini watu. Na ndio leo sababu kubwa leo munadharau mashekhe. Shekhe katika jamii yetu imebadilika, amekuwa ni mtu mzuka, old type. Hata wewe ukikosana na mwenzako, mwaenda mahali unamwambia bwana, twenzetu wapi, uitwaje kule baharini hapa Dar es Salaam, ah, almuhim bichi kule, jamaa mimi siendi kule. Ah, wacha ushekhe wako bwana. Unajua maana wacha ushekhe wako, yani wacha uzuka bwana, wacha twende kwenye maendeleo bwana, sio? Na tumefika wakati sasa imekuwa mpaka useme nina degree. Mtu anaweza kwenda akasoma miaka 10, 15, lakini hajasema ana degree, si msomi. Kana, huyu bana ni graduate. Mpaka misamiati utumie misamiati yao. Lakini mtu akikwambia bana, huyu ni sheikh, huyu ni fadhil. Sisi tuna misamiati yetu hauza. Unajua sheikh, fadhil, hujjatul Islam, sio? Kadhaa. Hizi kwetu hazina impact yoyote. Anamadhiju sulukia yalikuwa tu haya, yalifanyiwa kazi, yalitengenezwa tuwe hivyo. Anamadhiju sulukia, ili kutengeneza namadhiji nyingine zitauza watu kwenye soko, sio wale watu wenu, na ndio watakuwa wanaosambaza fikra.